Aliniambia kwamba atakuwa amefika hapa saa hizi, kwani anafanya nini? Ilikuwa mapema sana mkuu hapa hivi. Uko wapi? Naonekani kuanzia saa hii. Sasa unajua huu msitu imekuwa baadaye. Serikali yako ndani, mzako ndani. Sasa hii msitu imeshakuwa na changamoto mingi ukikaa hapa saa hizi. Na ilikuwa tu wakuje mapema, mzigo ukishafika, wakuwa wameshafika, sijui. Wao wanafanya nini? Sijui. Sijui. Dozi ni kuelewana tu, lakini sasa inafaa tukielewana mapema mapema. Hii ni kuanza kuniangushia maneno mengi yenye hata hakuna. Nafanya kazi venye wanataka, bado nagombanisha. Unapigwa kwa msitu na serikali, unapigwa kwa msitu na mzee, unapigwa kwa msitu. Hello mkubwa. Nimeshaleta mzigo niko nayo hapa. Niko na mzigo mkubwa kiki. Haraka haraka kidogo, unajua sasa hapa kwa hii msitu imekuwa badaa. Nimefika pale penye uliniambia tukutane, hapo hapo tu ndio penye niko. Chap chap kidogo mkubwa, mkubwa harakisha kidogo. Hatari kwangu hii. Ni sawa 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 mkubwa. Kwani atakuja saa ngapi? Tafute mahali tumetulia kidogo nini? Amechelewa. Hey. Saa zingine heshima inadumu, lakini sasa hawa nao utakazana ukazane ukazane, fika mahali uanguke kwa mziba peke yako. Hao nao wanafurahia tu kazi yao kuitwa boss boss, nao hawaangalii masaa ya mfanyakazi. Yes mkubwa. Yes. Karibu hapa.
Mm.
Habari yako mkubwa?
Mm.
Yeah.
Mm.
Nimeshaleta mzigo mkubwa.
Afadhali.
Yeah.
Hii ni afadhali.
Yeah.
Sasa wote wanatoshana hivi.
Wenye wako huko ni wakubwa kuliko hapa. Ni mzigo yenye iko huko nono kabisa kuliko hii. Sasa hii ndio ndogo ilikuwa.
Mm. Hivyo ndio nilikuwa nikisema.
Yeah.
Hivyo ndio nilikuwa nikisema.
Na mkubwa, hii msitu imekuwa na shida mingi.
Mm.
Imekuwa na shida mingi sana. Serikali imekuja nini?
Hebu niangalie hii. Ja. Mm.
Serikali imekuja.
Mm.
Mzee pia ndio huyo kwa msitu.
Mm.
Sasa hii msitu imekuwa na shida.
Mhm.
Mkubwa.
Mhm.
Hivyo
Mm. Okay.
kubwa, nilijua utafurahi.
Mm.
Nilijua utafurahi.
Hivyo. Hivyo ndio nilikuwa nikitaka.
Sasa.
Hivyo ndio nilikuwa nikitaka. Mm. Hii uangalie mzuri kabisa.
Ndio.
Uangalie vizuri kabisa.
Niangalie vizuri kabisa. Yeah.
Mm. Hii ni mzuri.
Yeah.
Mm. Lakini isikuwe chini ya hii.
Sasa.
Niangalie.
Mkubwa.
Niangalie wewe.
Yes mkubwa.
Unanielewa?
Nakuelewa mkubwa.
Okay.
Nakuelewa kabisa.
Sawa.
Yeah.
Hii sasa na ako wapi mwenzako?
Kubwa, serikali ilitenganisha kidogo juzi hapa.
Boss wako ako wapi?
Ndio sababu nimekuambia hapa hivi mkubwa, saa hizi hii msitu imekuwa na shida.
Serikali imetutenganisha juzi vibaya mpaka mwanajeshi mkubwa, mwanajeshi amekuwa kwa hii msitu juzi akitafuta sijui nini, hata hatukuelewa vizuri, lakini alikuwa anaongelelea kuhusu msimu, sijui simu, sijui picha,
Serikali sijui nini ni nini, sijui nini ni nini. Alikuwa amekuja hapa kutafuta simu yake,
alikuwa anatuonyesha picha kwa simu. Sasa ile kupigwa nilikuwa napigwa, hata singeangalia vizuri mkubwa, singeangalia vizuri, lakini najua mpaka mkubwa wangu anajua, atakueleza, sijui atatokea wapi, lakini tulitenganishwa kidogo
kwani ilikuwa ni leo?
mkubwa, hivi punde tu, si mbali sana.
Kwani unatetemeka?
Mkubwa, hii msitu imekuwa na maajabu mingi sana.
Ilikuwa ni juzi. Alikuwa akitafuta mtoto wake,
Mkubwa, ile kichapo nilipigwa, ai,
alikuwa akitafuta mtoto wake.
kitu kama hiyo, mtoto sijui picha ya mwanamke aligusia gusia, lakini alikuwa na hasira zaidi, alikuwa na hasira zaidi. Au singeweza hata kumuelewa vizuri, manake mwanajeshi,
Umesema mwanajeshi. Okay. Okay.
na alikuwa na hasira zaidi mkubwa.
Okay. Mwanajeshi,
Ndio.
umeshiba? Umeshiba? Mjampatia kitu ya kukula?
Alikunywa maziwa tu, alikunywa tu maziwa, lakini kwa sababu ya muda hatungeweza kumpea zaidi ya hapo.
Lazima uangalie hawa. Unasikia?
Ndio mkubwa, ndio mkubwa,
Unanisikia? Hii ndio mshahara ya kila mtu.
ndio, ndio mkubwa.
Sawa?
Oh, yes, habari yako.
Ni nini?
Ni sisi.
Nini tena umeumia hapa
Ni nini?
Mkubwa,
Ni nini?
madamu?
Ni
mkubwa ile
Yes, boss.
nini mnakimbia kimbia? Ni nini?
We, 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 we.
Ni nini wewe?
Sasa afadhali kupata hapa. Ile maajabu tumeona huko. Wow. Wacha nipumzike. Wacha nipumzike kidogo.
Nini naendelea huku?
We, hujaambia boss chenye kinaendelea huku bana.
nimemgusia tu, nimemgusia, nimemgusia tu.
Huku mambo si mazuri.
Nieleze.
Mambo inaharibika kidogo. Mambo inaharibika. Sio mzuri kabisa venye nilikuwa nadhania ama venye nadhania. Lakini afadhali kukupata ukiwa hapa at least unaweza tengeneza kidogo at least. Alafu hii ndio
Hii ndo mzigo nimekuja nayo.
na zile zingine kwani
Ziko tu, nimeleta tu hiyo example mkubwa. Juzi nilileta mzigo.
na kwani zote ziko hivi bana?
Hapana, mzigo ni mingi sana na ni mzito kuliko hapa.
Zinatoshana. Oh, zile zingine ni kubwa.
Ni kubwa kuliko hapa.
At least afadhali sasa kidogo. Lakini hata tukifanya hivyo tuwe makini.
Ndio,
Umeona chenye kimetokea hapo nyuma kidogo.
ndio, ndio.
Boss.
Sikiza. Nisikize. Kwanza nataka unieleze ile habari napewa na huyu. Nini iliendelea hapa?
Sasa boss, ile mambo iko hapa tunafaa kujichunga kabisa. Maana ni kama serikali imeingia katika hii msitu. Huyo jamaa akakuja, sijui ako peke yake ama sijui ako na wenzake, na huyo jamaa ni mbaya sana.
Jeshi.
Mjeshi.
Amekuja kama amejihami mbaya sana. Na ako na bunduki.
Na ilikuwa ni nini haswa alikuwa?
Yeye kitu iko mkubwa, yeye anasema kwamba huyo mama ambaye juzi tumefanya hivyo, tulifanyia ile kitu na mtoto,
Ndio nimekuwa nikifikiria. Ndio nimekuwa nikifikiria.
hiyo kumbe ni familia yake. Na unajua uliguzia kitu kama hiyo na boss, ni kama wewe unakuanga na senza, Ni kama wewe unakuanga na senza fulani ulihisi.
Si ndio? Ndio. Nilikuwa nikijua ni yeye.
Sasa huyo mwanamke,
Yeye muangalie. Acha kuniguza hivyo. Wewe.
sawa boss, huyo mwanamke ni bibi ya huyo jeshi. Alikuja akatuwana bana, akatupiga mbaya sana. Na imagine sijapona na ananiekelea hivyo tena. Sasa tuko na kazi.
Alikuja hapa. Alikuja akawapata huku.
Akakuja akatupata huko, akatupiga mbaya sana, akatuwekelea.
Itabidi tuangalie mahali ingine. Hii msitu ni kubwa.
We ushaona mimi nikikimbia kimbia na uoga venye leo nimekimbia.
Hii msitu ni kubwa sana. Tutaangalia mahali ingine.
Sasa sijui ako peke yake ama ako na wengine, sielewi hapo. Lakini venye niliona ni kama ako peke yake.
Nitachunguza. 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 Lazima tuhakikishe.
Juu ile ushujaa ako nayo ni kama ako peke yake.
Lazima tuhakikishe kwa sababu
Lakini huyo mtu ni mbaya, ni mbaya sana.
nikiongea unyamaze.
Sawa.
Uongea saa zile na mumeongeleshwa.
Sawa mkubwa. Sasa hata simu yangu kameenda off. Mbaya ni sumu. Ni moto wa kuotea mbali. Nimedili na watu lakini huyo lazima tujichunge.
Kwa nini unamsifu hivyo?
Boss, tusipojichunga kulingana na venye alireact hiyo siku, si hivyo boss, na kujua vizuri.
Kwa nini unamsifu hivyo? Umenisahau? Unanijua? Unataka kumfanyia kazi?
Sitaki kumfanyia kazi, si hivyo.
Unataka nikufundishe? Wewe uwe ndio mfano.
Si hivyo, simaanishi hivyo. Ni ile tu yani ile mbio zile, ni ile tu zile mbio amekuja nazo, si hivyo boss, usifikirie.
Chunga hiyo mdomo yako. Na sikuoni vizuri. Hii kazi si ya uoga, watu waoga.
Usifikirie hivyo, mimi simuogopi lakini
Wewe. Hata wewe uko hivyo.
simuogopi lakini
Hapana mkubwa. Hapana mkubwa, ni kipigo tu ndo naogopa, lakini niko sawa.
Lazima tujue vile tutafanya ndio hii biashara yetu tuweze kuendelea. Hakuna vile tunaweza simamisha mambo, iko katikati ya kila kitu. Hakuna vile tunaweza tumechelewesha mzigo. Hapana.
Sasa wachana tuachane na hiyo. Wacha tuangalie mambo na biashara kabla pia mambo iharibike sana. Hii ni samba I think venye Mzito amesema, na umesikia kuna 20. Kwa hivyo imepita percentage ile.
Israeli.
Ni nini?
Simama hapo.
Ni nini?
Simama, simama, simama. Nyinyi vijana wawili.
Ni nini?
Si nimekuwa na nyinyi juzi nikawaambia mimi hapana.
Sisi
Ah, mkurugenzi. Habari ya masiku.
Habari yako?
Nzuri sana. Habari ya masiku.
Mzuri sana.
Hao vijana nimekuwa nao juzi na nimekataza hao.
Ndio wananieleza kitu, habari ingine hapa. Habari ingine.
Nimekuwa nao hata nimevuruga hao mbaya sana.
Wacha nikuambie kitu fulani mwenzangu.
Yeah, mzee niambie.
Kwanza kwa sababu
Mkurugenzi, kwanza imekuwa ni masiku mingi sana, masiku mingi sana.
nimeguziwa ile mambo umepitia.
Tumepoteleana kwa masiku mingi sana.
Pole sana. Unaona huyu? Huyu ni wangu.
By the way nakuona na kijana mdogo hapa.
Huyu ni wangu, huyu ni wangu.
Huyu ni kijana yako?
Ni bahati sana. Huyu amewapatana na akaangalia akaona huyu mtoto hawezi ondokea mama yake ama baba yake.
Okay. Okay.
Akaangalia akaona ai, na ule mtoto ni wa mtoto wa boss.
Huyu ndio amefanya hivyo. Okay. Amefanya mzuri. Amefanya mzuri hapo, amefanya mzuri.
Akanyemelea, akanyemelea.
Lakini mzee, bado mimi nataka uliza wewe swali moja.
Na walikuwa na ule mzee.
Hawa vijana unawajua vizuri?
Amenionyesha hiyo picha. Amenionyesha hiyo picha. Walikuwa na huyo mzee. Wameokoa mtoto wangu.
Huyo, hebu ngoja, mimi hapa nataka kuonyesha wewe picha fulani hapa. Na wewe mimi nataka wewe niambia mimi kama umeona huyu mzee. Kuna mzee nimepata habari ameua bibi na mtoto wangu.
Si ndio ninaambiwa habari hapa kuna mzee ananika shuku.
Sijui kama wewe naweza jua kama ni huyu. Unaona huyu mzee? Mimi natafuta yeye mbaya na mbaya mbofu.
Si ni huyu.
Nataka maliza yeye pia mimi.
Si ni huyu wewe. Ni huyu.
Je, huyu?
Ni huyu.
Na sasa mimi
Boss,
Mimi nashindwa wewe.
naweza pata aje?
hata boss, hata hiyo video mimi ndo nilituma.
Wewe, ngoja, ngoja, ngoja. Tuongee pole pole. Tuongee pole pole sasa.
Hiyo video ni mimi nilituma.
Mhm.
Ngoja. Hiyo mdomo yako nitaikanyaga.
Sawa mkubwa.
Lakini hawa vijana wako ni watu aina gani hawa?
Hawa si ati ni vijana wangu, hapana, lakini wananijua na wananiheshimu.
Mhm. Mhm.
Mimi wamenipigiwa simu wakaniambia, mzee, unajua mahali kwa msitu mahali fulani tunataka kupatana na wewe.
Okay.
Nikashindwa nini? Nikasema wewe kuja ni muhimu. Kumbe ni mtoto wangu.
Okay, kwa hivyo
Hawangeniambia kwa simu, ningeangusha gari.
okay. Ah, kwa kweli
Ni sisi
Ningeangusha gari nikikuja hivi.
hapo nimeona si vijana wabaya.
tumeokolea huyu mtoto hata.
Ai.
Najua kama sio sisi ange tena huyo mzee tena angefanya mambo tena.
Si vijana wabaya. Okay. Okay.
Ndio
We angalia, angalia.
Naona hapana vijana mbaya.
Angalia hiki kitu yangu, angalia.
Wamefanya mzuri. Huyu kijana bado innocent sana.
Unaona? Huu ndio sasa wangu wa mwisho.
Kijana kidogo sana.
Tunapendana sana.
Ni sisi
Kijana ya innocent
Wakati wote ako
hata
sana.
karibu na mimi.
tuliokoa.
Wakati wote.
Wamefanya mzuri. Hapo wamefanya mzuri.
Amefanya hata nashindwa nitamfanya.
Mm.
Hata lazima niende kwa bank.
Yeah.
Huyu lazima ni
Asante sana.
Lazima upatie hao
akule kitu mzuri sana leo.
Tulifanya tu, tulikuwa tu
kitu kidogo. Lazima
Amenifurahisha sana.
wote.
upatie hao kitu kidogo.
Tulikuwa tu wote boss.
Sasa
Mm.
Tulikuwa tu wote.
umenionyesha na mimi nakuambia ni huyo.
Mhm. Yeah, mimi natafuta huyo mzee.
Sijui tutafanya nini.
Natafuta huyo mzee kwa hali na mali. Nataka maliza yeye pia mimi.
Unajua mimi pengine nisaidiane na shilingi 2-3 ya kukusaidia tuweze kumpata.
Amemaliza familia yangu. Mm. Mm. Hapo hapana shida.
Lakini mimi sijui. Hii mambo hata nimeshangaa.
Hapana shida.
Nimesikia, nimeshtuka sana.
Okay. Mimi nimeshikwa na hasira, natafuta huyu mzee pia mimi nakatakata yeye.
Nimeshindwa hii ni mambo aina gani? Watu wanachukua mtoto wa mtu.
Mm. Mm.
Ah, hapana.
Mm.
Sasa mimi
Wanataka kwenda kumaliza yeye kama venye namaliza wangu.
nimesikia hivyo.
Wangu mmekatakata into pieces.
Nimesikia hii ni mambo, hii ni hapana.
Mimi nimeshikwa na hasira, mimi natafuta huyo mzee kwa hali na mali. Nitamaliza yeye pia mimi. Mimi nitamaliza huyo mzee.
Ngoja kidogo.
Mm.
Bado uko Kongo.
Yeah, mimi sisi bado nimekuja, I think ilikuwa last week on a weekend.
Ulikuja lini?
Yeah.
Ndio unapewa hii habari.
Ndio nimepewa hii habari, ndio nimekuja tafuta kwa hii misitu nione kama nitajua kama kuna ripoti itatoka huko.
Hii ni kazi wewe najua unajua.
Vizuri sana mkubwa. Mimi najua hii kazi vizuri sana.
Tutapata huyo mzee.
Tutapata yeye.
Hawezi sumbua sisi wote hivyo.
Sasa wewe nahakikishia mimi tutapata yeye.
Lazima tumpate.
Ah, that's why napenda wewe mzee wangu.
Lazima tumpate.
Mimi nataka wewe mzee kwa hali na mali.
Wewe unajua mimi nikisema nimesema.
Mm. Yeah, that's why napenda wewe.
Ni kusema na kutenda.
Mm. Kwa hivyo umenihakikishia vijana hao ni watu wazuri.
Kusema na kutenda. Kusema na kutenda.
Hao vijana ni watu wazuri.
Ni vijana wazuri sana.
Sisi hatuna makosa serikali.
Wazuri sana. Unaona?
Tumeokoa mtoto.
Sasa mimi sijakuja kwa ubaya. Kwanza hata nimesikia nyinyi mmefanya kazi mzuri sana kuokoa huyu
Ananieleza kichwa yake
Sisi
mtoto.
alipigwa na huo mzee
kazi yetu kwa hii msitu ni kuokolea.
Mm.
akijaribu kuokoa mtu wako.
Tunaokolea watoto sana, tunaokolea watu wengi.
Okay. Sasa mimi ninapata nyinyi. Poleni kwa mara ya kwanza. Poleni,
Asante
Sasa
poleni vijana.
Tuko sawa baba.
serikali, sasa serikali.
Mm, poleni, poleni.
Tuko sawa mkubwa.
Okay.
Sawa baba.
Nyinyi nafanya kazi mzuri sana vijana. Nyinyi nafanya kazi mzuri.
Serikali. Sasa serikali.
Tuko sawa baba. Sawa. Asante, asante.
Sasa serikali.
Asante, asante baba.
Tutapatana.
Asante sana. Yeah. Umeenda. Umeenda huyo sasa ndio nilikuwa nakwambia shida. Kumbe mnajua? Hii mambo imeisha sasa. Twende, twende tukafanye biashara kama mnajuana kwisha. Full stop. Umemaliza kazi. Twende.
Lakini unaona wewe umelegeza ni kwa sababu ya wewe na ile kubafu ingine pale.
Sawa boss. Samba ndio hiyo. Tumemalizana hiyo maneno. Kwisha kazi.
We, chukua mzigo wako, mimi naenda na wapi nayo? Chukua mzigo.
Haya. Kuja hapa.
Peleka vizuri na ukajue vile utailisha. Mimi sitaki kuona kidonda hata kimoja ama sitaki. Nafanya kazi na wajinga wengine.
Shikilia, unasikia?
Sijui hawa watu tutafanya nini nao.
Unalia? Nyamaza. Nyamaza. Nalia nani hapa?